Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qadha fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, nichukue fursa hii adhim kwanza kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili, nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye nilikuwa muda kitambo mwezi kasoro katika nchi ya Kenya katika harakati za da'wa na harakati za tiba za kisunna na mambo ya counseling, ushauri kwa jamii. Kwa hiyo ipo haja kumshukuru kwa sababu mpaka sasa la zilna ahyaan, bado tunapumua bila kupeleka application yoyote kwake, bila kuomba. Hii ni ihsani kubwa. Tunakimbia na vyombo usiku na mchana, lakini kama alivyosema laqad karramna bani adama, binadamu tumemkirimu, wa hamalnahum fil barri wal bahr, na tunambeba hamalnahum. Ndio maana utaona jimeri kubwa lakini halizami, na wakati ukiwa na beseni unazama. Wa hamalnahum, tumewachukua tumewabeba. Ndege kubwa haidondoki kwa sababu imebebwa na Mwenyezi Mungu, na magari yanaenda mbio lakini mara hayapati ajali. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni wajibu mimi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na hata kikao chetu hiki nilikimisi kwamba tutakiona tena, lakini Mwenyezi Mungu ametuwafikisha. Jambo la pili, tupo mwishoni mwishoni kama alivyosema Imamu wa mwezi wa Shaaban. Tunaye mgeni jirani Ramadhan. Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu tubarikie sisi kwa sababu ya mwezi wa Rajab na Shaaban, na utuwafikishe tuingie mwezi wa Ramadhan. Na tukishaufunga mwezi wa Ramadhan tuufunge wote, na tukitoka katika Ramadhani tuwe maghfurina aswadaa atqiyaa auliya Allah. Ama maudhui ya muhadhara wetu wa leo, unwani yake inasema hivi: tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Au unaweza ukatumia sentensi inasema shukurani ya punda ni mateke. Au unaweza pia ukasema fadhla au fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Hizi ni proverbs, ni kalamu hukama, maneno ya wahenga, ni methali hizi, ni nomino hizi, lakini zina maana kubwa. Usione watu wakasema tu kutengeneza muundo wa maneno, wamegundua mengi katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo unwani yetu inasema tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Ni kuonesha kwamba binadamu waweza wewe ukamtendea jema na akakutendea mabaya, na hili ni wazi. Mpaka watu wanaogopa kutenda kheri, watu wanaogopa kutenda mema, watu wanaogopa kusaidia watu, kwa sababu kuna maneno yanasema wema Huzaa dhambi. Wema huleta makosa, huleta shubha, huleta maneno ya hapa na pale. Sasa leo niazimeni masikio ya nyoyo zenu kabla ya masikio ya maumbile insha Allahu taala, ili nipate kukuelezeni. Ni wajibu wako mtu akikutendea jambo zuri umshukuru. Na miongoni mwa alama za hekima ni mtu ni kuwa na culture na element za kushukuru. Hata Mwenyezi Mungu anapenda kushukuriwa, na anasema qalilan liibadiya ash-shakur, hata katika waja wanaonishukuru ni wachache. Ni wazi kuna tamaa mtu kushukuriwa. Mtu akikushukuru ni alama kwamba ile neema imemfidisha, na mara nyingine unajitutumua kumsaidia zaidi. Lakini katika njia za kutafuta kheri usisubiri kushukuriwa, labda usubiri kukufuriwa, hasa kwa dunia tunaokwenda nayo. Kuna watu kwa sababu ya wema wao wameaibika. Kuna watu kwa sababu ya wema wao wamefungwa jela. Kwa sababu ya wema zao siri zao zimekashifiwa kwa sababu ya ihsani walioitenda. Haya ni maisha mabaya sana. Binadamu awe na vitu viwili, na hivi si utumwa na ndo uungwana. Muungwana ni kitendo, ni amal, ni vitendo. Muungwana, ukimkwaza mtu mwambie afwan, taki radhi, kimkanyaga mwenzio, siende hivi hivi na ushamkosea mtu. Lakini pia mtu akikutendea jambo jema mwambie shukran. Vilma viwili, afwan, shukran. Na mara nyingi mtu huonekana mtumwa pale anaporudisha shukrani, na mtu hujiona dhalili pale anapomkosea mwenziwe akaambia afwan, naomba unisamehe. Hujiona ni mtwana, hujiona ni dhalili. Lakini muungwana hata kwa kitu kidogo ni yule anayeleta shukrani, hata kiwe kidogo. Man la yashkuru kalilan la yashkuru kathira, asoshukuru kidogo hata kingi hashukuru. Asoshukuru, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kitu kidogo hata umpe kikubwa hashukuru. Hawatu jamii hii tunao ni wengi sana. Tena man la yashkuru nnas la yashkuru Allah. Shukurani zimeanza kwanza watu washukuriani wenyewe, na asoweza kuwashukuru watu hata kwa Mwenyezi Mungu hawezi kurudisha shukurani kwake, kwa sababu binadamu akikusaidia mara nyingine ule wema unauona moja kwa moja msaada wake. Amekupa hela, amekupa njia ya kupatia pesa, usimdharau, usipande juu ya mabega yake. Yaani ukimwona mtu kakubeba, usimng'ate mgongoni, usilegee, jikaze akubebe vizuri, ndio kumshukuru kwenyewe. Sasa ikiwa mtu hujaonesha shukurani yake, unamng'ata mgongoni, unamsema, unavunja heshima yake, na ile ni jambo kubwa sana. Ulimi hautawakafu kuzungumza heshima ya mtu na kashakutendea wema na huoni, wewe huna hekima, huna busara. Sasa mtu umshukuru kwa sababu ana msaada wa moja kwa moja. Ukishindwa kumshukuru huyu, Mwenyezi Mungu huwezi kumshukuru kwa sababu msaada wa Mwenyezi Mungu huubaini ila kwa imani. Hutomuona Mwenyezi Mungu akakupa noti shika yake, ila kwa imani. Je, huyu mwenye msaada wa moja kwa moja, anza kumshukuru huyu, na ukimshukuru alokutendea wema, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa fikra ya kumshukuru usomuona, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu hawana shukrani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hadha min fadli rabbi. Nabii Allah Suleiman alikihitaji kiti cha Malkia Balqis kutoka Saba, Yaman, masafa kije mpaka alipokuwepo yeye. Qala ifritun min aljin, akasema Ifrit min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min makamik, kabla hujatoka position hii kwenda kikao chengine, mimi nitakileta kile kiti, na mimi kukileta la qawiyun amin, na nguvu, kwa sababu kiti walaha arshun adhim, ni kubwa kiti hilo. Kwa hiyo mimi nina power, takibeba kichwani. Aminun, mimi ni mwaminifu kwa sababu kina kila urembo wa almasi na dhahabu, siwezi kuibaiba kuchomoa, takileta kama kilivyo. Hata akija umuuliza hakadha arshuki, hiki ndo kile kiti chako, kitakuwa vile vile, nitume mimi. Kabla ntakuma min makami. Akaona hata huyu atachelewa, akasema kuna mwingine. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, mmoja anaitwa Asaf bin Barkhia, hakuwa malaika, hakuwa jini, alikuwa binadamu tu, lakini atahu Allahu ilmun min alkitab, ni alim. Akaambia Ifrit atachelewa, anaatika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, kabla hujapepesa jicho, biaqalla tarfata ain, uchache wa kupepesa jicho, utaona kile kiti nitakisogeza hapa, nitakileta. Suleimani anasema unasemaje wewe? Akasema sio unasemaje. Falamma staqirran indahu, kutizama ambia tayari kiti nishakileta. He, umeleta? Ambia naam. Moja kwa moja asema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Angalia maneno ya Nabii Allah Suleiman, hadha, watumishi mahodari wa kila sampuli nao, min fadli rabbi, ni miongoni mwa fadla mwa kheri za Mola wangu mlezi, lakini anataka kunipa mtihani, aashkur am akfur, nitaweza kumshukuru? Nitakuwa na tabia hii kumshukuru, shakiran lillah, nitamshukuru Mwenyezi Mungu shukran amaliyan, angalau shukurani ya kivitendo. Hii ni ihsani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nitarudisha baya, nitakuwa na kiburi, nitamkufuru kwamba sioni si lolote, au nitaliona ni dogo, nitalidogesha neema ya Mwenyezi Mungu, au nitaliona ni jambo kubwa nipate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa huu ni mtihani huu. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi ni ufaulu, na kuufaulu ni ufaulu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anachokitaka kwetu sisi ni vitu bora, tena bora vilivyozidi ubora juu yake. Faman shakara fa innama adatu hasli, atakayeshukuru hakika si vinginevyo, fa innama yashkuru linafsi, anaishukuria nafsi yake. Kuna kitu anaongeza kwa dunia yake, kwa sababu la in shakartum, ini shartia, la in shakartum, ikiwa mtanishukuru mimi, la azidannakum, nuni taukid, nitakuongezea. Mkinishukuru hakika nitakuongezea. Hii ndo system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo sunnatillah, mwendo wa Mwenyezi Mungu. Ukimshukuru yeye anakuzidishia. Waman kafara, na atakaye kufuru, Mwenyezi Mungu yeye ni mkwasi, wala hahitaji tu hizo shukurani zako, hutopunguza chochote ukiacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Shukran. Lazima watu wawe na tabia ya kushukuru, lakini kwa sababu kuna watu hawawezi kushukuru. Siku miongoni mwa siku, Sayyidina Ali karramallahu wajha alikuja mbele yake mtu alokuwa yatima. Alikuja mtu mbele yake, mtu alokuwa maskini. Alikuwa ameandaa chakula futari yake, anataka kufutari. Akapita muhtaji, mtu maskini, njaa imemkamata sana.
Aitaka kuftari muadhini huo, anaambia mkewe Fatima Zahra, mpe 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 aende zake. Akala kile chakula, hali ikawa mbaya sana. Siku ya pili ameandaa chakula cha kufuturu, akapita yatima taban, anaomba, anasaid inda bilbab miskinan yasal, inda bilbab yatiman yasal. Jamani, safari hii kuna yatima mlangoni, asema mpelekee, nenda kampe. Kwa sababu ukimwona mtu katoa, wengi unahisi anatoa kwa sababu anazo. La, kutoa ni moyo, si utajiri. Tena wale ambao hawanavyo wanatoa kwa wingi kuliko wale ambavyo wanavyo. Ukimwona mtu ni mrefu mkono wake, ujue ana moyo. Mtengenezee mazingira, usiuvunje ule moyo wake. Kuna watu walikuwa ni wazuri watoaji, lakini nyoyo zimevunjwa, hawataki kutoa tena, hawataki kutoa tena. Kwa hiyo usimuone mtu atoe kama hana kazi nazo vile, anazitaka na zinamfaa, lakini anaangalia umuhimu wa kutoa. Rahimallahu mra'an arafa makanihi wa kafa inda haddihi, kwani Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi na akasimama bila ya kuhimizwa. Umejua wewe unaweza ukatoa watu wasife njaa, basi unatasaddaq. Sasa unapotoa ni wajibu watu wa kushukuru, wasiuvunje moyo wako, sababu ukivunjwa moyo wako utarudi nyuma. Na watu wenye tabia za kutokuwashukuru watu na watu wenye nia za kuwavunja watu moyo wakitenda kheri, hawa katika zile alama nyingi za nifaq nao wanazo. Aba Haitham al-Ansari katika ghazwati Tabuk, Rasulullah amekaa inda qaumihi na askari wake sallallahu alayhi wasallam, fajaa rajulun mubidhun yatu bihi sarab, akawa anakuja mtu kwa mbali kama kivuli kile. Asarabu ukiwa mbali kwenye lami unaona vitu kama maji, afu ukifika huoni maji kwa ule mbali. Sasa akawa mtu anakuja mithili ile. Mtume sema fakuna Aba Haithama, wewe unayekuja uwe Aba Haithama. Faidha huwa Abu Haithama al-Ansari, alipofika tahamakia karibu ni yule yule Aba Haithama alladhi tasaddaqa bisa'i tamri hina lumazati almunafiqin. Huyu katika vile vita vilivyokuwa na watu wengi alitoa pishi ya tende, sema ya Rasulullah, na hii itasaidia, ni mchango wangu katika jihadi hii, biamwalina anfusina, tutoke na mali na nafsi, na tasaddaka hii tende, angalau watu wakishikwa njaa watakula. Hina lumazati almunafiqun. Hapo hapo akaanza kuvunjiwa heshima na wanafiki, akaanza kuvunjwa moyo na wanafiki kwamba kujipendekeza, umbea gani? Angalia watu wanavyomkandia mtu anayetenda kheri, umbea gani? Uje kutuletea kirobo chako cha tende hapa, umati wote huu, kama sio sifa tu kujipendekeza kwa Mtume. Ndo mwache ajipendekeze, si Rasulullah. Kuna watu hawana shukurani, hiyo itampeleka peponi. Angalia mtu anakuja kwa Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha, asema jamani, naombeni njaa. Saida Aisha akatizama nyumba nzima hakuna chochote kile, hamna. Akapata habbatun min inab, kwa moja tu ya zabibu, habbatun min inab, akampa yule maskini yule, akamwambia shika zabibu hii. Angalia watu wasiokuwa na shukurani. Akamtukana bwana. Ndio maana ningesema shukurani ya punda ama ni mateke. Kuna watu hawajui kuomba na hawajui kupewa na hawatosheki. Anaitizama, ambia mbona hauli kula? Akaambia qad baitun nubuwa, baitun nubuwa, nyumba ya mtume mzima, habbatun min inab, punje moja ya zabibu itanitosha nini mimi? Takupiga naye usoni. Unaniona mimi nina shida sana. Ungekuwa huna shida ungekuja kuomba. Shukuru hicho pia, kishukuru hicho chenyewe ni kikubwa. Unajua sio shukuru ana tabia za mnyama, wallahi ladhim. Naam, Akatoa chakula cha pili. Siku ya tatu akaja mateka, mtu alitekwa, ameachiwa, alishapigwa, anataka kuftari chakula chake. Saidina Ali anakuja anaomba, jamani, yuko hasira hapo, akampa. Na kila anayemshukuru anamwahi, usinishukuru sana, kidogo tu, huu ni wajibu wetu, usinishukuru sana. Basi wallahi Mwenyezi Mungu alipenda kile kitendo cha kukataa shukurani za watu. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, anasema na wanatoa chakula, na hii ni fi'lun yufidu istimrar, mpaka sasa hivi wapo watu wao wapo wanatoa chakula huku anakipenda. Alikuwa anahitaji apate futari, futur. Hakuna mtu anayetoa 2000, 10,000, 30,000 hazipendi, anazipenda. Mara nyingine mwingine atoa mamilioni, ajenga msikiti watu hawamshukuru, asomesha watu, watu hawamshukuru, asaidia wajane, watu waliotelekezwa, lakini watu hawashukuru, wanazipenda zile. Hapa Mwenyezi Mungu asema yut'imuna at'ama ala hubbihi, wanatoa chakula huku wanakipenda, miskinan, kuwapa maskini, wayatiman, kuwapa mayatima, wa asira, na mateka. Kisha wanasema innama nut'imukum liwajhillah, sisi tunatoa hivi vitu hivi kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu nyinyi mturudishie. Mimi nakupa tu, toke tu kimaisha, wala siweki akiba kwamba anna dunia hii inazunguka, baadaye mimi kwako, kesho utanifeva. La nuridu minkum ayi jazaan, hatutaki malipo kulipana, sio watu kufa kufana. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hata kutushukuru kwenu hatutaki, kwa sababu tukizitaka hizo shukurani yatatokea mambo mengine, zinaweza zikaja sio shukurani tena. Innama nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tunaogopa kwa Mwenyezi Mungu, iko siku italeta shari nyingi. Hiyo ndo tunajikinga nayo, tunafanya istiqdamu alfadhail, tunatanguliza fadhila, Mwenyezi Mungu atatulipa, Mwenyezi Mungu atatulipa. Sasa endeleeni kuniazima masikio, tufafanue sasa aya hizi kwa undani zaidi, japo kuna aya nilizigusa ambazo binadamu pale ambapo Mwenyezi Mungu atampa ibtilaya, atampa mitihani mizito, lakini mitihani yenyewe akamneemesha Mwenyezi Mungu. Yote haya yanahusiana na shukurani. Fa amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, Mwenyezi Mungu akimpa mtihani iftutin, katika hali yoyote umepewa mtihani, maanake hii dunia awwaluhu ana wa akhiruhu fana, mwanzo inaanza kwa tabu, mwisho ukiona umepata dunia fana, unatoweka, unakufa. Halaluha hisabun, cha halali kina hesabu, wa haramuha iqabun, cha makosa kina adhabu. Man iftukira fiha hazun, atakayepewa ufukara anahuzunika, mutawasil, hata acheki, maisha magumu. Unaumwa si umwi, maisha magumu. Waman istughniya fiha au waman istaghna fiha iftutin. Sayyidina Ali anasema na atakayepewa kipato utajiri, wallahi pia amepewa mtihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama. Sasa hapa mtihani ukija wa kukirimiwa ukaneemeshwa, binadamu fayakulu rabbi akramani, husema dhahaba anni sayya, sina dhambi, sina dhambi mimi. Angalia tena, huwaambia wenzao, mjitahidi kuswali na usiku, mkithirishe dhikri mtafanikiwa. Manake anatuna, anaona hizi zote ni juhudi zake. Msizubae zubae, changamke, mtaingiza maisha. Kwa hiyo huna dhambi, ndio maana unapata pesa. Hiyo sio tafsiri sahihi, huo nao ni mtihani.
Sasa kwa sababu yeye ni jeuri, akipata haoni kwamba ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, aseme kama Nabii Suleimani, liyabluwani ashkuru ama akfur, ntakiwa nishukuru ni kufuru. Yeye anasema rabbi akraman. Lakini atakapomjaribu tena, faqadara alaihi rizqa, akamtilia unyonge ile riziki yake, nudhayiqa alaihi rizqahu, tukaifanya taiti riziki yake ngumu kidogo. Fayakulu rabbi ahanan, hana shukurani, haoni neema zingine, bali hutangaza Mwenyezi Mungu ananidhulumu, ananinyongesha, nateseka mimi, mwepesi wa kukufuru, ya usun kafuru, akata tamaa, alafu anakufuru, si bora nife, maisha gani? Kwa nini aniumbe? Kwa nini anitese? Haoni neema nyingine za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu qalila al-ibadi ya shakuru. Mtume alimsifu mtu mwenye imani peke yake, akasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu iloje kwa muumini, mambo yake yote ni mazuri. Akipatwa idha asabahu sarra, akipatwa na mambo mazuri, mambo yamenyoka, shakara fakana khairullah, humshukuru Mwenyezi Mungu, tena shukurani ya kimatendo, na kwake ni jambo la kheri. Wa idha asabathu dharra, akipatwa na mitihani maswaibu, sabara, anakuwa msubirifu, na kwake linakuwa ni kheri. Amir al-Mu'minin Umar alisema, sisi tuna farasi wawili, tuna kipando cha kumshukuru Mwenyezi Mungu mambo yakiwa hivi. Mara nyingine inakuja inna ma'al usri yusra, inna ma'al faraj ma'al karb. Mara nyingi furaha inakuwa na matatizo. As-saadatu fi dunya mashubatun bin naqisat, furaha katika dunia inachanganywa na mapungufu mengi. Leo unacho, kesho huna. Leo unacheka, mara muda mchache unalia. Leo una furaha, kesho umehuzunishwa. Tena mara nyingine kuhuzunika kukaa kukubwa. Furaha katika dunia ina mapungufu mengi tu. Kwa hiyo pale mambo yanapokaa vizuri, ni wajibu wako wewe kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu, usikufuru. Lakini pia mambo yakiwa vibaya, ni wajibu wako wewe kuwa na subira. Sasa turudi juu ya watu ambao wanashindwa kushukuru. Hao ni watu wengi sana. Ndugu yangu Muislamu, mtu yoyote aliyokutenda kheri usinyamaze, mfuate mpaka alipo, mshukuru. Na kuwa na orodha yako. Kila mwaka ukiisha, fikiria watu wote ambao mwaka huu uliopita walipata kukushukuru. Basi nenda kwa watu hawa, watumie salamu, tumepitisha mwaka mzima na kushukuruni kwa hapa tulipopita na pale na pale na pale. Ni lazima watu wawe na tabia ya kushukuriana. Na mtu ukimshukuru kwa kitu kidogo, kuna kitu umeweka katika moyo wake. Zamani mimi nilikutana na tajiri yangu mmoja, akanambia, aisee, mtu fulani nampenda sana, mambo yangu yakiwa mazuri lazima nimsaidie. Nikamwambia, alikuomba? Mbia la. Nilimpa kitu kidogo, alikaribia kunisujudia ile shukrani yake. Yaani kuna baadhi ya watu anakushukuru mpaka unafurahia, lakini kuna watu katika jamii papo hapo ukimtendea jambo umefungua shari, umefungua kusengenywa, umefungua kukatishwa tamaa. Ndio maana Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alimuuliza Mwenyezi Mungu akamwambia, arini ya arhamar rahimin, naomba unioneshe uadilifu wako nipate kujua uadilifu wako. Kwa sababu aliona mambo mengi, na Mwenyezi Mungu mambo yake alivyo, huwa akifanya jambo hahitaji kushauriwa. Fa'alun lima yurid, na inna Allaha azizun hakim, inna Allaha azizun la ilaha illa Allah. Katika aya hii, katika watu wa Badri, Allah asema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum Waman nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu bila wasiwasi, azizun, ana nguvu, ana heshima, lakini hakimun, ana hekima kubwa. Liannahu wada kulli shay'in fi mawazinihi, hekima yake Mwenyezi Mungu kila kitu anakiweka presi yake. Umeona kigoda kimedondoka, ukakisimamisha ukakirudisha sehemu yake, hii ni sehemu ya hekima. Yani hekima ntaamala shay'an yambaghi, ni kulifanya jambo linalofaa wakati unaofaa. Kama ni kwenda kupewa mtu, basi mtu anayefaa. Hii ndio maana ya hekima. Angalia hekima katika uumbaji. Mwenyezi Mungu ameweka jicho hapa na jingine hapa, wala huoni mtu mmoja jicho limepanda juu kidogo limeshuka, lakini hekima, pua sehemu yake, macho sehemu yake. Ingekosekana hekima ya uumbaji, pengine miguu ingekuwa chini ya nyayo za miguu, kichwa, mdomo upo kichwani, mambo yangekuwa vice versa, kungekuwa hakuna amani. Sasa hekima ya Mwenyezi Mungu, kila kitu anakiweka sehemu yake, ndo maana maisha yanasonga. Miongoni mwa hekima na busara ya Mwenyezi Mungu katika viumbe aliotuumba, qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardhi, hadithi ya Mtume Sayyidina Malakul Maut wakati anakwenda kuchukua udongo wa kumuumba mzee Adam, basi qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia, haukuchukuliwa udongo wa sehemu moja, ulichukuliwa mfinyanzi, ukachukuliwa mdongo mwekundu kidogo, ulichukulia udongo unaitwa twin lazib, hamaim, masnuni. Hizi zote ni stage za udongo aliumbiwa kiumbe mmoja Adam alayhi salam. Kupitia udongo huu ndo nasi tukaja minashkalin mutanawia, shakiri mbalimbali, minhum al-abyad wal-aswad wal-ahmar. Kuna watu weupe, kuna watu weusi, kuna watu warefu, kuna watu wafupi. Ile ile system ya udongo tuloumbiwa. Kuna watu ni warahimu na kuna watu ni wapole na kuna watu ni wakarimu na kuna watu ni mabakhili, ni majabari, hawana shukurani. Sasa kupitia hivi Mwenyezi Mungu hekima yake, baadhi yetu akawaneemesha. Baadhi Mwenyezi Mungu anatizama katika familia, usisikitike, ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Ndo maana miongoni mwa uchamungu, Sayyidina Ali alivyoulizwa suila ani taqwa, uchamungu nini? Akataja mengi, hiya alkhawf min aljalil, alafu walistidad liyaumi rrahil, lakini asema waridha bilqalil au walqana bilqalil. Miongoni mwa sehemu kwamba we ni taqij na kuwa mcha Mungu ni certificate ya kwenda peponi. Akthara ma yudkhil nnasu aljannata taqwa Allah. Ili upate certificate uambiwe ucha Mungu wako umekamilika, ni kuridhika na hali uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu aliokupa na kukinai. Kuna mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu anatazama katika familia yenu, anajua huyu nikimpa mali familia nishaiharibu. Hivi mnajua kuna watu usalama wao awe maskini hivyo hivyo, akiwa tajiri ni mzinzi wa baadaye, au nadanganya? Akiwa tajiri ndo mbadhirifu wa kesho. Tukimpa upresidenti huyu nchi yote itauzwa, Mungu anajua. Sasa huyu simpi urais apige kelele, wala simpi uwaziri wala ubunge. Unamkuta mtu anagombania nafasi ya urais mpaka anafikia miaka 50 atakiwe kugombania tena. Alijitahidi, Mungu anaona hastahiki. Na akipewa huyu, macho ya kawaida mnaona hapa akipewa whatever mambo yatakuwa vizuri. Hayawi vizuri hata siku moja. Na kuna watu hawana mali, ni maskini, ni mafukara. Utawaonea huruma wewe, utawasikitikia wewe, utaona umwezeshe, umsaidie. Ukimsaidia kapata kidogo tu, tayari kashatuna, kashakupanda kichwani, kashaanza kukutukana, kashaanza kukuchafua kwa kitu kidogo tu, tayari ashabadilika sistimu yake. Sasa mara nyingine hekima ya Mwenyezi Mungu, kuna watu wanajaliwa na maisha ya chini mpaka wanaingia kaburini Ndo usalama wao. Unajua kuna baadhi ya watu pia wakipata mali hawaji tena msikitini, hawaji. Ingekuwa sasa hivi semi trailer zimeenda huko, mabasi yako mikoani yampeleka abiria, aje akae hapa msikilize Othman Michael. Na kuna baadhi ya watu hasali mpaka awe na shida. Sasa ili Mwenyezi Mungu kumpeleka jinani anamnyima hivyo hivyo. Ndio maana mkiomba chochote kuhusu akhira yenu, Mwenyezi Mungu atakupeni na ziada. Lakini mkiomba chochote kuhusu dunia yenu, Rabbana atina fid dunya hasana, Mwenyezi Mungu kwanza atakupimia brother maslahi yako. Nikimpa huyu hatoharibikiwa. Siku miongoni mwa siku yuko bwana mmoja. Huyu bwana ana hatari. Katika hikayati Malakul Mauti, wewe ushawahi kuona huruma kumtoa mtu roho? Kwa sababu malaika wote walivyotumwa kwenda kuchukua udongo wa kumuumba baba yetu Adam, ardhi ilikataa kabisa. Na hata malaika wenyewe walipinga, atajalu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima, watakaye Rabbi umuombe mtu atakaye kuja kufanya makosa hapa? Sisi tunakuabudu, tunakutakasa, tumekuwa mukassarina, tumepunguza kitu katika ibada. Mwenyezi Mungu aliwaambia tu, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nina hekima, najua msioyajua. Watakuja mawalii, watakuja mitume, watakuja mashekhe, watakuja wanavyuoni, nyie hamjui. Basi kila mmoja asema liyakhluqa Allahu ma yasha, mwacheni aumbe amtakaye, lan yakuna khairan mithluna, hawezi kuwa mcha Mungu kama sisi. Mimi hata wewe vipi unaona? Mimi hata sijapenda kuumbwa huyo kidudu mtu. Jibril, haya nenda kalete qittatun min ardh, ni muumbe kiumbe Adam. Ardhi ikasema la, si mnaona mlivyopinga, mmeshindwa kweli kuongeza hoja zenu mpaka Mwenyezi Mungu jambo hili aseme basi. Sasa mimi sitoi kipande cha ardhi. Akaja kuasiwa Mungu, akarudi. Akaenda Mikaili, akarudi. Akaenda alivyokwenda Malakul Maut Israeli, asema huoni kwamba wenzio nimewatimua? Akasema kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu na ninakuhakikishia mimi nitarudi na kipande cha ardhi. Sasa nikikosa udongo, hiyo yenyewe ni sehemu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Hem, nipe udongo mimi. Akaenda nao mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa tukio hilo na ushujaa, basi wewe umekuwa sababu ya kuumbwa binadamu na uwe sababu ya kubidhu ruhuhu, kuitoa roho yake. Akapewa kazi hii. Sasa hii kazi ushawahi kuona huzuni? Sababu kutoa roho za watu ni amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ushawahi kuona huzuni? Ambia nilisikitika mara mbili. Tutajie mara mbili hizi. Asema mara ya kwanza filmina, baharini huko niliambiwa kuna mama mmoja mjamzito hamila, na amefikia saatul makhadha, muda wa kujifungua. Sasa uchungu umemkamata, yupo kwenye kiboti akipiga mawimbi na safari ndefu. Sasa ile kupiga mawimbi muda umeisha, mimba ishakomaa, inazaliwa. Mwenyezi Mungu ananiambia niitoe roho yake afe sababu ya uzazi. Lakini sasa ni amri ya Mwenyezi Mungu, hana mshauri wala hakosei, na mambo yake ni hakimu, anaenda kwa sababu zake. Sasa huyu mtoto atalelewa vipi? Atapata tabu, atanyonya wapi? Hii ilimpa simanzi kubwa. Basi kichwa cha mtoto kikichungulia tu, toa roho yake pale pale, akaingoa ile roho yake. Basi alimsikitikia sana huyu mtoto, roho ishatolewa. Hasa mimi nakwenda wapi? Si muda mchache tu nitaambiwa na huyu mtoto nitoe roho, atakula wapi? Lakini kutizama, hamna hata dalili ya kupewa amri juu ya mtoto. Ile fikra ya kiumbe unatamani kwamba si ungemwacha hata akamkabidhi kwa watu na kufa hivi mtoto hata hajakamilika kuzaliwa. Lakini ni amri ya mwenyewe, akaitoa roho.
Basi maji ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mawimbi yakafanya ushirikiano kusukuma kijahazi kile mpaka kikaenda mwisho wa ufukwe kule. Mtoto yuko ndani. Akaja ghazal, paa. Akawa yule paa amezaa huko alikozaa. Baada ya kuzaa akawa anakuja kumnyonyesha yule mtoto maziwa. La haula, inasikitisha. Akamnyonyesha mtoto mpaka akakua. Fi amaini wa fisaluhu fi amaini, akanyonyeshwa miaka miwili mpaka anatambaa, mama yake ni paa. Na haya yote kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Akakuwa mtoto, anaanza kwenda huku anatafuta binadamu mwenzi wake, mama yake ni paa. Hapa alisikitika, aliona huruma. Lakini mara ya pili kuna bwana mmoja akiitwa Shaddad. Alikuwa na nguvu, alikuwa na mali, alikuwa na uwezo mkubwa. Sasa huyu Shaddadi huyu akauliza watu, kwa nini mnasali mnafunga? Kwa nini? Lazima kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ili iweje tupate pepo, tupate radhi zake. Akasema basi hiyo pepo mtapataje tukifa? Ambia Mungu gani huyo mpaka mufe? Niabudieni mimi, yote anaotaka kukupeni nitakupeni. Akaangalia kila kilichokuwa kwenye pepo ni kitu gani, akatengeza pepo yake chini ya ardhi. Anharum min asalin, anharum min labanin. Akatengeza mito ya maziwa, mito ya asali, akaweka wanawake ndani. Pepo tukufu, mji mzima kaukufurisha kijana huyu, wanamwabudia yeye, watu wanamtukana Mwenyezi Mungu, wamekuwa mustashirikina kwa kiasi kikubwa. Siku hiyo anataka kwenda kuwapa watu pepo kabla hawajafa. Ameongozana na msafara mkubwa mzito. Mbele yake wanakutana na mzee, anastopisha msafara ule. Wewe nani? Ambia mimi si nani, nataka kuongea na tajiri yenu. Ambia hamwezi, huwezi kuongea na Mungu wetu huyu, tupishe. Ambia la, msafara wote mimi nikiustopisha lazima usimame. Wakaogopa. Akamsogelea kiongozi Shaddad, akamwambia we vipi, una shida gani? Utaka nikakuingize peponi? Ushaniabudu? Ambia hamna cha hivyo, inama tu juu ya mnyama nisikilize. Ile kushuka, ambia ana malakul maut, naona mbwembwe nyingi, unaenda kufungua pepo, we mwenyewe wallahi wingi, mimi ndo mtoa roho. Laqad arsalani Allahu, leo Mwenyezi Mungu kanituma, asema ninyakue roho yako juu ya mnyama hata hujashuka chini. Ambia la ilaha illallah, nimepoteza gharama nyingi. Nabnaul buyuta wanamutu, subhanallah, man la yamutu banu wala saka, hata sijajenga hata sijaishi, angalau nikaione tu surprise. Ambia hakuna. Pale akamtoa roho yake katika mazingira ya udhalili. Hapa alimuonea huruma kubwa, lakini huruma yake, unajua huyu ni nani? Huyu ni yule mtoto ambaye alilelewa na mbuzi, akakuzwa na mbuzi. Ihsani yote Mwenyezi Mungu alomfanyia, amekuja kujiita naye Mungu, amekuja kumkufuru Mwenyezi Mungu. Innal insana lirabbihi lakanud, ni binadamu kwa Mwenyezi Mungu peke yake hana shukurani, kama asi Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Watu hawana shukurani. Siku moja alikuwa amekaa mama na baba, wakapata mtoto wao anatembea, wanampenda mtoto. Maongezi ya baba na mama. Baba akamuuliza, akaulizwa na mama, mwanao inaonekana unampenda sana. Ambia naam, babangu huyu, baadaye atanisaidia mwanangu huyu, kopi yangu huyu. Alikuwa mtoto wa kiume. Mama akauliza, kila kisiku atakusaidia, atakupa? Akasema mimi akinipa 20,000 wewe akupe 5,000 tu, na watoto wengi wanafanya hivi. Mama akauliza, mume wangu, mimi na wewe nani ana haki ya kuhudumikiwa na mtoto huyu? Nani hasa atakiwa ajaliwe na huyu mtoto kwa karibu?
Au huyu mtoto ni wa nani huyu? Nani kapata tabu na huyu mtoto? Baba akasema, huyu mtoto ni wangu na mimi nina haki naye zaidi, aniheshimu mara nyingi, anisaidie mara nyingi kuliko wewe, ikibidi hata sikusaidie nisaidie mimi, kwa sababu huyu nilikuwa nimembeba mgongoni mwangu. Falyanzur linsanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib. Ni maji nilikuwa nimeyabeba, nazunguka naye, yuko mgongoni mwangu mwanangu huyu. Siku nikaamua kumzaa, nikamleta katika uterus yako, unihifadhie kwenye yai lako likakomaa, kisha kushamzaa damu yangu. Sasa mimi ndo baba, na kama atajifakhiri wewe ndo mama mzuri kwake, mimi ndo mwanzilishi wa familia. Nilitulia nikamtafuta mwanamke bora, kwa hiyo mimi ndo mwanzilishi wa family. Nimembeba, nimemzaa, nimekupa. Mama akasema naam, lakini kumbuka umembeba kwa uwepesi, na hata siku unamzaa ilikuwa ni shahwaniyin, ulimzaa kwa starehe zako, ulikuwa unastareheka ndo unazaa hivyo. Lakini imma ana, ama mimi wakati nambeba, ni kauli ya Mwenyezi Mungu, wawasaina linsana biwalidaihi, akaongeza hamalathu ummuhu wahnan ala wahni. Binadamu amehusiwa kutendea kheri wazazi wake, Mungu akaongeza hasa mama, kwa sababu mimi nimembeba kwa uzito mkubwa, wewe umembeba kwa urahisi, hata hukuhisi. Lakini mimi mwezi wa kwanza natapika, naumwa, naongezewa maji, mwezi wa pili, wa tatu, mpaka wa nne hoi, angalau wa tano ndo mimba itaweza ikatulia, lakini inaendelea na kiungulia mpaka natoa damu. Nimembeba kwa uzito, wadhatuhu kurha, na siku ya kumzaa kidogo nife maumivu yake, mpaka Mwenyezi Mungu angalau ananipa ofa ya kufutiwa madhambi. Hata nikifa hatua hiyo nitaitwa mimi ni shahida. Thumma sabila yassara. Nimembeba kwa shida, nimemzaa kwa tabu. Na haijaishia hapo, wafisaluhu fi amain, bado kuna miaka miwili ananinyonya mpaka napata kizunguzungu, nalazimika kula vitu hata sivipendi ili kupata maziwa ya mtoto. Usiku nalala naye, namlea mikononi mwangu, sehemu yake ya kufanya haja ni mikononi mwangu, na kishafanya haja na furahi, mwanangu kajisaidia, mpaka nimemzoea na tafsiri vilio vyake. Akilia najua hivi sasa huyu anaumwa, au akilia najua ni usingizi, au akilia huyu ana njaa, yote najua mimi. Mimi ndo shamba lake, ndo duka lake. Pengine we hujai hata kumbadilisha nguo, hata kumbeba uwezi. Mume wake akalia, akamkumbuka mama yake, akasema kweli Mtume anasema ummuka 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 thumma abuk, akutizame mara tatu zaidi kisha ndo mie. Kisha mama akasema, nakumbuka kisa moja. Kisa ipi hiyo? Akasema siku moja alikuwepo mchungaji, akaenda huko katika kuchunga, ana kundi la mbuzi. Akaona mbwa mwitu karaluliwa na simba, lakini ana kitoto kichanga. Akapata huruma, hichi kitoto kweli ni cha mbwa mwitu, lakini kitateseka, hakina mama. Inasikitisha sana. Mchungaji yule akakiokota kile kidudu cha mbwa mwitu, akarudi nacho mpaka nyumbani kwake. Yuko simba wake, yuko mbuzi wake, keshajifungua, ananyonya maziwa, anakichanganya kijoin pamoja na mtoto wa mbuzi, nacho kinanyonya pale pale. Mbuzi akinyonyesha mwanae, naye ananyonya tena. Tizama tabia nzuri ya mbuzi, haja kipiga mateke akakilea. Ukifika muda wa kunyonya anakifuata, kinanyonya kinanyonya kinanyonya, baadaye mpaka kikawa limbwa mwitu kubwa. Mchungaji anamwasa mbwa mwitu, huyu mama yako mheshimu, usikengeuke, usiwe kama punda, shukrani zake mateke. Usije ukamla mama yako, usije ukashindana na mama yako, usimkwaze mama yako, Usimjibu vibaya mamako, muoneshe tabasamu na smile mamako, usidondoshe chozi la mamako. Chozi lake ni ishara mbaya. Mchungaji anakwenda, siku anarudi, anamtafuta mbuzi hamuoni. Kumtizama mbwa mwitu, mdomo wote umejaa damu. Asema inna lillah, akalti ummuk, umemla mamako? Ambia naam. Alokuambia mimi nina mama mbuzi nani? Utumia hata akili. Utumia hata akili. Wewe unaweza ukaniambia yule naweza nikawa na mama kama yeye, nisimle ili iweje? Huu mfano wa mama anasema wako binadamu, unamlea, shukurani yake kama mbwa mwitu. Wako binadamu unamsaidia, wallahi unajuta. Zewa kwa wachawi. Kuna mtu kwa sababu ya kusaidia tu watoto ikramu kapewa kesi ya ulawiti na hivi sasa anaozea gerezani. Nendeni mkawaangalie. Watu wengi wameingia kwa makosa ya kusingiziwa. Tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Binadamu hawana shukurani, hawana shukurani. Unachokifanya wewe sema ibtighaa mardatillah, natafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokamana na hali inavyokwenda, hata siku moja Nabii Allahi Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu, anataka aujue uadilifu wake Allah. Mwenyezi Mungu kuwakasimia watu hali zao na maisha ni kwa sababu ya maslahi yao, na vitu vyote vinavyozunguka Mwenyezi Mungu anavitambua. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, vitu vyote Mwenyezi Mungu vipo kwenye control yake, hakuna vinavyompiku Mwenyezi Mungu. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, na hata havimshindi kuvilinda vitu hivi, hakuna kinaweza kikamdhuru, ila anavijua nje ndani, ndani nje. Kwa hiyo position Mwenyezi Mungu na maisha anaowakasimia watu, ana hekima kubwa, kwa sababu kuna watu wengine wakifungukiwa tu wanaharibu jamii. Kwa hiyo salama yao waende katika hali hiyo hiyo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, hata wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Lakini kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, kutokamana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa fadhila baadhi yao juu ya wengine. Wako waliofadhilishwa sana katika familia, tutamfadhilisha huyu, akifadhilishwa huyu watu wengi watapata salama, watapata kusaidiwa, watapata kadha wa kadha. Ama tukimfadhilisha huyu, jamii itaharibika, sifa zitatawala, unyonge utapatikana. Kwa hiyo mara nyingine Mwenyezi Mungu anafanya hivi. Nabii Allah Musa akataka kuoneshwa uadilifu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayoyafanya mara nyingine wewe hayakuingia akilini. Ndio maana ukiona jambo hata baya limekukuta, tengeneza husnu dhannu lillah, weka dhana njema na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe hujui. Asa an takrahu shay'an fahuwa khairul lakum, mara nyingine mazuri yanatokamana na mabaya bwana. Naam, angalia maisha ya Nabii Allah Yusuf, vice versa. Kaitwa mwizi, kapigwa, maana kaitwa mwizi na shangazi yake baada ya kuiba masanamu, akapigwa, akatumbukizwa kisimani. Lakini kile kitendo ilianza mapenzi, kupendwa na babake ni kheri. Asa an tuhibba shay'an fahuwa sharrun lakum, mkambana jambo lakini ni shari yenu. Alivyopendwa akawekewa husda na ndugu zake, wakampiga. Si kumpiga tu, wakamtupa kisimani. Inaonekana ni jambo baya kutupa kisimani, lakini ikawa sababu ya kwenda kuishi katika nyumba ya waziri malia, waziri wa fedha katika nchi ya Masri. Kuishi kule ikaonekana ni jambo la kheri, lakini ikawa sababu ya kupata kesi ya kufungwa gerezani. Gerezani ni jambo baya, lakini baadaye akapata cheo Sayyidina Yusuf. Maisha yamekuwa zigzaga. Hizi zote ni hekima za Mwenyezi Mungu. Kila linalokutokea sema Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi, upate kumshukuru na watu pia uwashukuru. Akaambia Musa, nenda sehemu nitakuonesha uadilifu wangu. Akaenda sehemu, ambia panda kwenye mti wenye majani mengi ambao mtu hakuoni kwa urahisi, na utakalo uliona usifungue mdomo wako. Hapo nataka nikupe elimu.
Habari za Israiliyat, hadith wala haraj. Alipofika pale kujificha Nabii Allah Musa, chini akamwona mtu farisan amepanda farasi, akashuka pale, kuna kisima, akanywa maji, amebeba begi kubwa lina manoti kwa maelfu na madola, anahesabu mapesa yale. Nabii Allah Musa, kuna watu Mungu kawapa bwana, lakini tukaambiwa asiseme, na kanyamaza, wala yule mtu asimuone. Yule mtu akachoka, akaegamia mtu zile pesa zake. Sasa na pesa zote hizi unawezaje kulala barabarani? Pesa zishamzoea huyu. Kuamka na ule usingizi, akaondoka kasahau zile pesa zake. Kidogo amkumbushe, fulana we, mzigo, lakini nimeambiwa nisiseme. Lakini njiani mara akaja binti, kuna kisima pale na ndoo, anaanza kuchota maji. Anachota maji pembeni, kaona fuko la pesa linamtizama, akamwaga maji, akachukua pesa zile, safari. Kidogo Nabii Musa ambie, we, haki ya njia hizi usiokote ukachukua bwana. Lakini ndo kishaambiwa anyamaze. Anaondoka tu, anakuja mtu kipofu, haoni, na kome lake, anatafuta kisima kile, anaanza kuchota maji. Mwenye pesa zake kakumbuka, kaja mbio. Kufika pale la mwanzo kamkunja, kamtia ngumi, au usijifanye kipofu, nipe hela zangu, nipe hela zangu, sasa hivi nimeziacha hapa. Akaambia, hela gani bwana, mimi sioni. Ambia, wewe usijione ujielewi, nitakuua ujue. Akatoa kisu, nipe hela zangu, hizi pesa nimezipata kwa gharama. Nabii Musa atamani kumtetea, muache, sio huyu, lakini ndio nishaambiwa nisiseme. Au hapa niseme, ya Rabbi, nyamaza, nyamaza, utakosa somo, utakosa subject kubwa. Yule bwana hakuweza kustahamili mali na uchungu, asitoe kisu na kumkata kata matumbo yake kipofu yule, akamuua pale pale. Alijisikia vibaya sana Nabii Allah Musa, lakini akili yake chanzo cha yote ni yule mwanamke yule, yule mwanamke mwizi yule. Angeacha hizi mali hapa, yasingetokea mauaji. Anaambia Musa, vipi nimefanya uadilifu hapo? Ya Rabbi, hapa kuna uadilifu. Ambia mkubwa, kwani wewe unaona nani ana makosa? Ambia ama yule mwanamke fi nari jahannama, wa motoni. Asema sasa huo ni uadilifu, na mwanamke ni mtu wa kheri, ni wa peponi. Inna lillah. Ama huyo kipofu ndo wa motoni. La haula wala quwwata. Vipi hapa? Akasema Musa, we hujui, binti huyu ni yatima na ana ndugu zake, wazazi wao walikuwa na mali, wakajiwa na majambazi usiku wakauawa. Jambazi wa mwanzo kuwaua hawa ni huyu kipofu huyu, alikuwa na macho yake, dua na laana za watu, huyu kipofu huyu. Jambazi wa pili aliondoka na pesa wakadhulumiana, wajagawana, ni huyu, na hajatumia hata shilingi 10. Haki ya mtu hailiwi, naye muuaji naye auawe. Sasa leo nimetia taufiki yangu, binti aje kupewa mali zao akatumie. Angalia Musa, ya Rabbi, vizuri sana, ningejua mimi ningeshuka kumuulia pale pale, lakini kesha laumu, kesha hamaki. Mwenyezi Mungu ana uadilifu, ana hekima, pale anapokuweka na maana zake. Sasa kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu anafanya hawana elimu, kwa sababu wakipata elimu matatizo yanakuwa makubwa. Leo kuna baadhi ya watu baada ya elimu zao zifuate umma kuunganisha, zinaparaganyisha umma, umma unafarikiana. Ndio maana wanachuoni wanasema ikiwa umepata elimu na ile elimu yako isikufae wewe na isifae jamii, ule ujingako ni bora kuliko elimu yako, kwa sababu kuna ulama su utakupeleka pabaya. Kuna watu wataenda motoni tu kwa sababu wamesoma khutba fitna au. Lakini pia kuna watu ni mafukara malofa, na ndio kheri yao, wakipata mali tu hawa wote Dunia itaharibika na watakwenda motoni. Siku miongoni mwa siku nilisali msikiti mmoja wa Kiansar, ilikuwa mkoa ya Singida, ilikuwa Ijumaa, nilikuwa mimi mpita njia, pakaamka vurugu vurugu kubwa msikitini, mpaka mlango ukafungwa kwamba zianze kuwaka ngumi. Nasema sana, si wageni, simtufungulie, mbia alokuambieni mswali humu nani? Ilitokea tu mambo kidogo msikiti huo, si mambo ya kidini, ni mambo haya ya fremu za. Yani kwamba fremu na msikiti, unajua magomvi ya misikiti mengi ndo hayo, sio msikiti huo tu. Lakini inaonekana mtu mmoja aliosababisha kuleta fitna ile ni mtu mmoja akhrasun, bubu shekh, yuko pale msikitini, amesababisha umma umevurugana. Mtu mmoja akatoa kauli akasema, Mungu ana hekima. Hapo hivyo tu, je, angekupa ulimi? Ndio maana kakunyima ulimi usiongee wewe. Naam, ni kweli kuna baadhi ya watu watabakia kuwa mabubu, kwa sababu Mwenyezi Mungu angewapa neema hii, umma ungefisidika. Inna Allaha azizun hakim. Unwani ya hutuba yetu ya leo au muhadhara unamaanisha kushukuru watu kwa chochote utachokifanyiwa. Jitahidi sana kushukuru. Hata nyie mkikaa nikazungumza, ni wajibu pia ni kushukuruni, kwa sababu mmeacha shughuli zenu. Asoshukuru madogo na hata makubwa. Lakini na wewe unaofeva watu, usichoke kutenda kheri, usisubiri shukurani. Mara nyingine hutozipata, utapata lawama. Na ikiwa ni mtu ambaye hufanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utashindwa. Mfano, utamsaidia ndugu yako, huyo huyo ndo anakutafuna, huyo ndo anakusukuma, huyo huyo ndo anakusema. Utasusa wewe, utanungunika. Sema kama Saina Ali, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Usitake malipo, usitake kusifiwa, usitake chochote tena. Tarajia kuogeshwa dhambi, kufedheheshwa, kutetwa, kutiwa aibu kwa sababu ya kheri umezitenda. Hata ndani ya ndoa wako baadhi ya wanawake umemfadhili. Unajua kuna baadhi ya dhambi, dhambi zote si nzuri, lakini kuna baadhi ya dhambi akiifanya fulani haipendezi. Ulevi haufai kwa yoyote, akilewa kijana haipendezi. Lakini unaonaje ukaona kibibi kizee kikongwe kimelewa miguu juu kimedondoka? Angekuwa kijana utasema angalau hii haistahiki. Pia kiburi si kizuri. Mtu anakuwa kiburi kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya elimu. Lakini ukamkuta mwanamke tena ana kiburi, haipendezi. Mara nyingine umempata mke kwa shida, umemtoa vijijini huko, sasa hivi ana kiburi cha hali ya juu, haipendezi. Sasa we kama mume tarajia yote haya, au kama mtafuta kheri tarajia baada ya wema utazalika mara nyingine dhambi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Na mimi nichukue fursa hii kukushukuruni ndugu zangu kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atujalie wote ni wenye kushukuru. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.